Wadada weusi ni wachafu. Yeah. Na utofauti wa pili ni watu ambao mimi ni single mother ambaye najielewa na najua majukumu yangu ni yapi. Kwanza mimi ni mtu ambaye sina aibu. Yeah, nishatoa aibu mbele ya macho yangu. Kwa sababu
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Hello mashabiki zangu, mambo vipi? Leo niko Benety Media kwa sababu ya kujibu maswali yenu. Naona maswali ni mengi sana na ni watu wengi ambao wanajiuliza sana kuhusu mimi, yaani wanajiuliza alafu wanakosa majibu, ila msijali, leo niko hapa kwa sababu ya kujibu maswali yenu, au sio? Na pia yule ambaye ataona sijajibu vizuri swali lake ambalo aliniuliza, naomba arudie tena kuuliza, kwa sababu nikija kipindi kingine ili nipate kumjibia vizuri. Nafikiri tunaelewana. Mimi ni Anifa, nafikiri watu wengi mnanijua. Jina rahisi ambao watu wengi wanalizoea ni Anifa Fit John. FB, TikTok natumia lile jina moja. Ya, ningeomba nianze kusoma maswali. Nafikiri mnaona, yani maswali ni mengi, mengi, mengi. Lakini kwa upande wangu naona kama vile ni chache, kwa sababu naona waliouliza ni watu wachache sana. Nafikiri nyie mnaona. Acha nianze kusoma. Kazi gani nyingine unafanya tofauti na uigizaji? Asante, ni swali nzuri sana. Mimi ni mfanyabiashara wa kawaida tofauti na uigizaji. Yeah. Nafikiri nimemaliza. Kuja nisome nyingine hapa. Comment gani ulikutana nazo baada ya story yako ya kufanya mapenzi na mbwa? Ni comment nyingi sana ise. Yeah, alafu nyingi pia nilikuwa ninaulizwa, je, nina familia ama sina? Na pia kitu ambacho niliulizwa zaidi ni kwamba story ni ya ukweli ama ni ya uongo. Yeah. Kiukweli story ile ilikuwa ni story ambayo nilitengeneza mimi. Na ndio maana hili na nilipanga iende vile na ndio maana ilienda vile. Kwa hiyo hizo comment nilikabiliana nazo na nilizipita kama hivyo. Kuna utofauti gani na wadada weusi? Kwanza niseme asante sana kwa mtu ambaye ameuliza hili swali. Utofauti ni mkubwa sana. Yaani ni mkubwa sana. Naweza nikasema utofauti wa kwanza, wadada weusi ni wachafu. Yeah. Na utofauti wa pili ni watu ambao wanadumu sana kwenye ndoa, halafu sasa wakiachika hawarudii tena kwenye ndoa. Nafikiri nimemaliza. Nini kinakufanya ujiamini mbele za watu tofauti na rangi yako? Kitu ambacho kinanifanya nijiamini, kwanza mimi ni mtu ambaye sina aibu. Yeah, nishatoa aibu mbele ya macho yangu. Kwa sababu wanakwambia msanii kabla ya kufanya kitu inabidi kwanza ujiamini. Uaminifu ni silaha ya kwanza ya msanii. Yeah, na mimi pia ni msanii, kwa hiyo hiyo ni silaha mojawapo ambayo inanilinda mimi kutokana na usanii wangu. Unahisi wanawake weusi hawawezi kukuzidi uzuri? Yeah. Hakunaga mwanamke mweusi mzuri. Hayupo. Ndio maana kuna interview ya mdada fulani niliona anasema kwamba msanii mweupe hakuagi eti wasanii wote ni weusi, anadanganya. Hivi kwa nini ujiulizi Dogo Zuu anajikrimu kwa sababu gani? Yeye ni mweusi lakini anatumia cream kwa sababu awe mweupe, kwa sababu hawe mzuri. Kwa hiyo anatafuta uzuri. Kwa hiyo hakuna mwanamke mweusi ambaye anaweza akaniambia kwamba mimi ni mbaya mbele yake. Hiyo haipo. Ukiwa kwenye Mahusiano unazingatia nini zaidi? Kitu ambacho nakizingatia kwenye mahusiano ni uaminifu tu. Yeah. Yaani nataka nikiingia kwenye mahusiano na mtu awe mwaminifu kwangu. Pia hata mimi pia niwe mwaminifu kwake. Ndio kitu ambacho nakizingatia sana kwenye mahusiano. Makuga na Benjamin, nani mpenzi wako? Benjamin na Makuga, hakuna mpenzi yangu, yani hakuna mpenzi wangu kati ya wawili. Hakuna kabisa. So Makuga, so Benjamin. Ni watu ambao wanatafuta kiki tu kupitia mimi. Kuhusu mahusiano mimi na wao, hakuna kabisa. Na mashabiki zangu hilo mlifute kwenye kichwa chenu kwamba mimi nina mahusiano na Makuga na au na Benjamin. Hapana. Ukweli ukoje kuhusu wewe kufanya mapenzi na mbwa? Ile ni story ambayo nilitengeneza. Yeah. Nilitengeneza story ya maisha yangu ya uongo. Yaani nilitunga story ya maisha yangu ya uongo. Kuna watu wengi waliniuliza sana, je, Queen, ni kweli una familia? Je, ni kweli uko DRC ulitoka kwa sababu ya hizo fujo? Ila sio kweli, ni uongo. Nina familia na pia sijawahi kufanya mapenzi na mbwa. Ile nilikuwa ni story tu ambayo nilitengeneza mimi. Na ilienda kama nilivyotaka. Analista Ben Kudra ni nani wako? Ni nani kwako? Ni kama rafiki tu. Kwa sababu yeye pia anajihusisha na mambo ya sanaa, mimi pia najihusisha na mambo ya sanaa. Kwa hiyo ni kama rafiki kwangu tu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea mimi na yeye. Unazungumziaje ndoa ya Nyago na Dogo Zuu? Jamani. Unajua kuna watu wanauliza maswali ya msingi ambayo naona hili ni swali la msingi naweza nikalijibia vizuri. Na kuna watu wanakurupuka tu kitandani wanatoa maswali ambayo hayaeleweki. Yaani jibu unalo alafu unakuja kuniswali mimi. Acha tu nijibie, nitafanyaje? Kuhusu hili swali, ndoa ya Nyago na Dogo Zuu, hapo hakuna ndoa. Hizo ni kiki tu wanatafuta. Siku mbili tatu ambazo zinapita hapa nyuma nilisikia kwamba Dogo Zuu sijui ameolewa rasmi, eti yupo kwa mkwe wake huko chini, sijui yupo ndani ni maia. Kumbe ni vitu vya uongo. Watu wanatafuta kiki mtandaoni kama mjue. Yeah, kwa hiyo muelewe hicho. Sio kila kitu kinakuja na unakipokea kama kinavyokuja, hapana. Chunguza kwanza ndio upokee kitu. Wewe ni single mother au mshangazi? Mimi ni single mother na sio mshangazi. Yeah, najua hili swali watu wengi wanatamani walijue kiundani zaidi, ila sitaongelea sana. Acha ni wakati kiufupi. Mimi ni single mother ambaye najielewa na najua majukumu yangu ni yapi. Ilikuwaje ukaanza uigizaji? Kwanza uigizaji ni kitu ambacho niseme kimezaliwa ndani ya familia yetu. Yaani kilianza na watu ambao walipita kwenye familia yetu, afu kikaja kinashuka kwa wajukuu, vitu kama hivyo. Yeah. Yaani ni kama vile kitu ambacho tumerisishwa, kipo kwenye familia. Hata hivyo nilipozaliwa mimi nikaja kujua kuna uigizaji, nikatokea kupenda pia. Yaani niseme ni kama vile kitu ambacho kipo kwenye damu yangu. Yeah. Changamoto gani ushawahi kupitia mpaka Ukajihisi kuacha kazi ya uigizaji? Changamoto ambayo nishawahi kukutana nayo kuhusu uigizaji hadi nikatamani kabisa kuacha ni kuhusiana na watu kuniongelea mimi vibaya kwenye familia yangu. Yaani mtu anatoka tu anajisikia, anaenda kwenye familia anaongea vitu ambavyo havieleweki. Alafu nakuja kuonekana mimi kwenye familia ni mtoto ambaye sina maadili. Yaani mamangu anajikuta kama vile anilei vizuri. Hicho ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Kitu kingine ambacho nitawaambia nyinyi mashabiki nyinyi, punguzeni mdomo. Punguzeni mdomo. Yaani nyinyi ndio mnafanya watu wakate tamaa kwenye kazi. Kwa hiyo mkipunguza mdomo na kutoa support ambayo inaeleweka, labda tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi kuliko hata hiki ambacho tunakifanya kwa sasa. Swali gani ambalo huwa hutaki kuulizwa kwenye mahojiano? Swali ambalo sitaki mimi ni kuhusu mahusiano. Yaani mtu aniulize sijui una mahusiano ama huna nini, vitu kama hivyo sitaki. Kwanza mimi na mahusiano ni vitu viwili tofauti aise. Ni vitu viwili tofauti kabisa tu. Kwa sababu kuna mahusiano ambayo utaingia kwenye mahusiano ina faida, na kuna mahusiano ambayo utaingia kwenye mahusiano ni mkosi. Kwa hiyo sitaki mimi kuuliziwa mambo ya mahusiano, sitaki kabisa. Kwa sasa bado napambania ndoto yangu. Nakwambia mkono mmoja ukishika vitu viwili ni lazima kimoja kidondoke. Na mimi nikisema eti nishike mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti. Yaani nitakuja ninajikuta nadondosha kitu kimoja ambacho ni kia muhimu. Tena kitu ambacho kinakuaga kinadondoka kwenye mkono sio kile kitu ambacho unakishika kwa kawaida, ni kile kitu ambacho unakishika kwa uzito ndio huwa kinadondoka siku zote. Kwa hiyo labda naweza nikadondosha ndoto yangu kwa sababu ya mapenzi, na hicho kitu sitaki kabisa. Mama Zuu na Gatuso, unaenda na nani? Naondoka na Mama Zuu. Najua wengi mtauliza kwa sababu gani. Kwanza, Mama Zuu ni mtu ambaye ninamshabikia kwa kiwango, sitosema ni kikubwa, hapana, ni kichache, sio sana. Ni mtu ambaye huwa ananishawishi kupitia kazi zake. Ya, kazi zake baadhi zinanishawishi. Lakini kuhusu Gatuso, hapana. Kwanza Mama Zuu ni mtu ambaye anaigiza na watu, yani watu wake baadhi wanaongea Kiswahili na sio Kibembe sana. Lakini Gatuso nishawahi kuona movie zake nyingi sana, anatumia sana lugha la asili. Na mimi hicho kitu kinanishindwa kweli. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuigiza na video vixen, kipi kinalipa zaidi? Naweza nikasema uigizaji unalipa. Yeah. Kwa sababu gani? Hadi leo ninaonekana, ninaishi, kuna muda ninatoka naenda nchi jirani narudi, ni kutokana na uigizaji. Yeah. Na ni kitu ambacho naona kinanilipa na kinaniweka mjini kwa sasa. Utofauti wa Hanifa na Dodo ni upi? Hanifa ni jina ambalo nimepewa na baba yangu na mama yangu. Yaani ni jina la ukoo. Na Dodo ni jina ambalo nililipata kupitia movie fulani ambayo nilishiriki. Nikaitwa Dodo. Malkia Dodo ilikuwa ni picha fulani hivi ya ujinini, kwa hiyo nikaitwa Malkia Dodo. Na hilo jina likanibeba. Lakini jina langu halisi ni Hanifa. Ndio tofauti hapo ulipo. Lakini watu wengi sana wananifahamu kwa jina la Hanifa na Dodo ni wachache sana. Naomba namba tuwe marafiki. Kwa kauli hii huwa Unamaanisha nini? Ni jambo la kawaida. Hata wewe hapo unaweza ukaposti picha yako na ukaandika hivyo kwamba unahitaji uwe na mtu marafiki. Lakini kuomba urafiki kwa mtu sio kwamba nakulazimisha, hapana. Ni ridhaa yako kukubali kuwa rafiki yangu ama kutokuwa rafiki yangu. Kwa hiyo sio swala ngumu sana. Huwa namaanisha tuwe tu marafiki wa kawaida. Yeah. Lakini ukitaka, sikulazimishi. Uzuri wako unabebwa na rangi au rangi ndio inabeba uzuri wako? Naweza nikasema rangi yangu haibebi uzuri na uzuri pia haubebi na rangi, bali mimi mwenyewe, yani uhalisia wangu mimi. Mimi ndio nabeba hivyo vitu vyote. Yeah. Kwa sababu mtu pia anabebwa na hisia. Naweza nikasema mimi ndio ninabeba hivi vitu vyote viwili. Yeah. Na vyote ni vitu vyangu ambavyo ninaishi navyo mimi. Na ni vitu pia ambavyo vinanifanya nijiamini. Ya, mimi ni mzuri pia nina rangi. Kwa hiyo Mungu amenibariki, hajakosea kabisa. Hata mama yangu hajakosea kuzaa. Ya, najua hilo. Hanifa ni mtu wa aina gani? Hanifa ni mtu freshi sana. Siwezi nikajitapa mbele za watu kwamba mimi nipo hivi, nipo hivi, nipo hivi, hapana. Mtu ambaye ananitazama ndo anajua mimi ni wa aina gani, lakini jinsi ninavyojijua mimi, mimi ni mtu freshi sana. Sinaga shida na mtu. Mtu yeyote ni rafiki yangu, sio mtoto, sio mkubwa. Mimi sio mtu wa kuchambua watu eti huyu ana hali hii niishi naye hivi, labda huyu ni mtu mwenye hadhi kubwa na huyu ni mwenye hadhi ndogo, ni chague jinsi gani ya kuishi nao, hapana. Mimi naishi na watu kutokana na jinsi wao wanaishi na mimi. Yaani jinsi utakavyonichukulia wewe ndivyo ambavyo nitaishi na wewe. Mwigizaji gani mkubwa unatamani kufanya naye kazi? Naweza nikasema kwa hapa kambini hakuna mwigizaji mkubwa yeyote yule ambaye natamani nifanye naye kazi. Ila kazi ikiwepo nitafanya. Nafanya kwa sababu nifanye tu, kwa sababu ni mtu ambaye tunaishi naye hapa, inabidi tusapotiane, lakini sitamani. Labda mambele huko naweza nikasema Ndaro na Steve ni watu ambao nawashabikia sana na ni watu ambao natamani siku moja itokee nifanye nao kazi. Kati ya mlevi na mvuta bangi, unaenda na nani kwenye mahusiano? Naenda na mlevi. Najua watu wengi mtauliza kwa sababu gani. Kwanza, mlevi ni mtu muelewa, naweza nikasema hivyo. Yeah. So kila ulevi unamaanisha kwamba unaweza ukalewa kupitiliza, hapana. Hata mimi pia hapa huwa ninatumia bia 1 2 3 nikijisikia. Ila mimi sio mlevi. Na kuna ule ulevi ambao mtu analewa mpaka anajisahau. Na huyo mtu siwezi nikaendana naye. Hapana. Kuna yule ambaye anakunywa lakini anajielewa, na kuna yule ambaye anakunywa hajielewi. Na hili hapa swali ni swali langu la mwisho, naweza nikasema kwa sababu naona maswali yameisha. Mwigizaji gani unayemtumia kama role model wako? Hakuna mwigizaji yeyote. Mimi ni mimi kama mimi. Yeah. Yaani siwezi nikasema naiga kwa mtu fulani, hapana. Na hakuna mwigizaji yeyote. Ndio maana hata kwenye content zangu mimi nakuaga mimi kama mimi. Hata kujipanga kuhusu mavazi nini vitu kama hivyo ni mimi mwenyewe. Na siwezi nikatamani nimtumie mtu fulani. Hapana. Yaani nataka mimi ndo nije niigwe na watu ambao wanakuja nyuma. Nafikiri nimemaliza. Naona maswali ni machache sana. Kwa yule ambaye hana swali zaidi, leta swali lako kwenye comment, Nitalijibia kama unavyotaka. Na wewe ambaye unaona sijajibia swali lako vizuri kama ulivyokuwa unataka, rudia pia kuuliza ili siku nyingine nikipata nafasi kama na hii ya naweza nikajibia swali lako vizuri sana, na swali lako ikibidi nilijibia kwa wakati. Benety Media ipo, wao wacheki tu kwenye comment, watanitafuta muda ule ambao unautaka wewe shabiki yangu, na nitakuja mbele yako kutoa mambo mazuri kama haya. Nafikiri tunaelewana. Nawapenda sana mashabiki zangu. Asante.